Fainali kuelekea nusu. Simba katika kikosi cha wachezaji 11 wa Afrika ametoa wachezaji 7. Simba anamtoa Pinpin Camara, umeelewa? Ni tui la nazi na maziwa.
Diarra.
Diarra na Kamara ni vitu vili tofauti. Mimi naenda na namba, usinungune nungune tu. Twende na namba. Kwenye namba hapa mwenye clean sheet nyingi ni golikipa gani mpaka sasa?
Musa Kamara.
Mwenye clean sheet nyingi kimataifa mpaka sasa hivi ni nani? Yaani magolikipa wote klabu bingwa na shirikisho, golikipa mwenye clean sheet nyingi ni Musa Kamara. Umeelewa? Spider-Man.
Kutoka timu gani?
Haya, tuje kwenye timu. Kwenye Instagram yake ana watu 1800. Tumempeleka mpaka milioni 3.5. Tatu sio Chama. Sijui umeelewa? Tumekuja tumemlea Chama. Umeelewa? Leo unakuja unamfananisha tena Nkangalombo na nani? Na Mpanzu. Mpanzu amepeleka Simba nusu fainali. Nkangalombo amepeleka Yanga wapi? Mimi ninahesabu Henock Inonga, Chama, Israeli Mwenda, Jean Othos Baleke, hawa walikuwa na nuksi na Simba na ndio maana kwa makundi misimu yote hii miwili Yanga anafuzu makundi kupitia Sudani kwenye vita. Simba ushawahi kuona akacheza na timu na vita ije icheze Dar es Salaam hapa mechi zote mbili. Simba msimu wa kwanza 18 19 tunakutana mechi ya kwanza tunacheza na Mbabane Swallows ya Swaziland, wanakufa chuma 4-1 hapa, wanakwenda tunapiga chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anapigwa chuma ngapi? Anatutangulia 2-1. Anakuja hapa anatangulia goli moja, tunawapiga 3-1. Simba anafuzu. Umeelewa? Msimu uliofuata wa msimu wa 21 22 Simba bora. Simba anaanzia Nigeria. Tunacheza na Plateau ya Nigeria. Tunawafunga 1-0 kwao. Tunakuja hapa tunatoa sare bila bila. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Simba anatoka hapo anaenda awamu ya pili anaenda kukutana kina Chikwende Platinum ya Zimbabwe. Tunafungwa 1-0, tunakuja hapa tunashinda 4. Wewe leo unasema goli moja. Sasa ile 4 waliofungwa kina Chikwende ile ilikuwa shirikisho.
Ile ilikuwa
Vichwa vyao vidogo.
Subiri basi nakuja tena. Ujue umeona hapa? Umeona hapa? Kaja kuleta historia za nyuma, alisema kipindi nilivyomuuliza mimi swali, mkaondoa maiki mkapeleka upande wa pili. Akasemaje? Hatuongei za nyuma, tunaongea wakati huu. Si ushaelewa? Yeye anakuja akaja kuleta paka neno moja kusema Simba kacheza finali. Simba kacheza finali mashindano gani? Sawa, kwanza tuulizane na wewe na akili timamu. Simba finali kacheza mashindano gani? Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza finali Yanga peke yake. Mashindano ya shirikisho ndani ya ardhi ya Tanzania kacheza Yanga peke yake.
Na hii 1993 Simba wanaocheza
Kombe la shirikisho, ukizungumza fainali kombe la shirikisho, maana yake ni muungano wa makombe mawili. Kombe la kafu na kombe la washindi. Sasa muungano Simba kacheza fainali lini? Kaileta historia hapo. Alafu akaja kuleta historia asemaje tusiongelee miaka ya nyuma, tuongelee miaka hii. Yanga akamfunga nani? Bingwa namba 1 lini? Sawa.
Namba moja
Kama yeye aliongelea hii ya fainali. Sasa mimi namwambia National alifungwa hapa na Yanga. Ndio namba 1 tokea kipindi hicho, National namba 1 mpaka leo.
National
Namba 1 tokea kipindi hicho mpaka leo.
alifungwa
Kashafungwa na Yanga karibuni mara 2 au mara 3 hapa.
hapa.
Anafungwa na Nadili Alubo Cannavaro. Anafungwa na Mrisho Alfani Ngasa, anafungwa na Emmanuel Okwi. Yanga anaendelea kutolewa kwa matuta. Sawa? Hizo ndio historia za Yanga, na akizungumza historia ya Yanga kone kombe hili.
Bwana ametaja wachezaji watatu, zilikuwa goli ngapi?
Subiri kwa. Subiri basi. Nakwambia mara mbili tulio subiri kwa.
Goli ni 1-0 kafunga Cannavaro kwa kichwa, Emmanuel Okwi kaifunga lini?
Subiri basi. Subiri basi. Misimu mitatu hiyo. Misimu mitatu nakukumbusha. Msimu wa kwanza anawafunga Cannavaro hapa. Na kule tunakwenda na kwa goli 1-1. Tunaenda kwenye matuta. Sawa? Matuta tuta la mwisho sasa anakosa banuzi. Anakumbuka kwanza muulize.
Unakumbuka ya Banuzi?
Goli lingine anafunga Mrisho Alfani Ngasa hapa 1-1, kwa sisi tunaenda kufungwa 2-1. National anakufa hapa na Kevin Yondani anatia mguu, mchezaji wa National anatia kichwa. Sawa? Hapa alikufa moja, kule Yanga akafa mbili. Haya, bingwa gani afungwe na Yanga anataka yeye? Ukisema historia ya kimataifa, Yanga ndio mwenye historia nchi hii. Kacheza fainali kombe la shirikisho, hakuna mtu yoyote yule. Na ukisema nusu fainali kwenda fainali, kombe la shirikisho, Yanga ndio mwenye historia, akampiga Marumo hapa chuma 2, kaenda kumpiga South Africa chuma 2. Wewe unaongea nini? Unaongea kitu gani cha kuwatisha Yanga? Ukiongea goli moja hiyo, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Haya, goli moja umemfunga South Africa, hata marudio ya Yanga hujayaweka. Yaani wewe unacheza marudio. Ukitaka watu wa Yanga wanyamaze, chukua kombe lete hapa. Na pili, sisi tunaongea, wenyewe watu wa Simba jasi kwa mnasikiliza. Wanapiga kelele, wanalia, wanamlaumu Ahoua. Walikuwa watu wa Yanga.
Hajakutana naye. Si umekutana na Mamelodi?
Sikiliza. Ngoja.
Hivi Yanga angekuwa ameshinda goli moja hapo.
Brother, ngoja.
Kula umetoa sare usingeenda wewe nusu. Ah, vipi hawa?
Sikiliza. Naomba tulia. Tulia. Umeleta dozi, utatibiwa, utaondoka hivyo. Vizuri tu.
Una dozi ya kunipa wewe.
Ngoja nikwambie anavyomzungumzia Mamelodi Sundowns. Sisi tunatolewa, nani asiyejua kwamba sisi tumetolewa kwa figisu? Rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, anasema lile goli lilikuwa halali la Yanga. Umenielewa? Sisi hatukumpiga. Tunacheza naye hapa Benjamin Mkapa, tunatoka naye sare, tunaenda kwao kule tunapiga goli moja la Stephane Aziz Ki, na mwisho wa siku Viala refa na goli, nikamwambia umekuja nitakupa.
Sasa data ni Yanga alishinda au Yanga alitoa sare?
Ngoja kwanza. Yanga alishinda, alitolewa kwa figisu.
Ebo.
Umenielewa? Ngoja, ni mipango, ngoja taratibu kwanza, twende taratibu. Umenielewa? Ndio maana tunachokuja tunazungumza, kila mtu aliona wazi kwamba lile goli Yanga alipata. Mwisho wa siku refari akafanya maamuzi yake sio sahihi kwamba kukataa goli la nini? La Yanga.
Lakini kwenye
Sasa ndio maana tunaenda taratibu. Mmesikia mwandishi? Kitu tunaenda kwa data. Haya, ngoja taratibu.
Hebu ngoja kwanza hapo hapo. Subiri, subiri basi, subiri. Hapo hapo. Tunachohitaji tuzungumze vitu clear data. No data, no right to speak. Si umeelewa eh? Hatuhitaji kuonewa. Simba alionewa. Nani asiyejua kwamba Simba alionewa na nani na Orlando Pirates?
Tu. Inawezekana ameuliza swali sio sehemu yake.
Yanga amemfunga nani?
Ndio maana nataka nikwambie, ameuliza swali sio sehemu Hao watu wanaowataja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Yake.